Kuvua vazi la aibu na kuvikwa vazi la thamani. Kitabu cha Maombolezo 5:1. Yaani ningesomewa haraka haraka, mwingine afungue chap chap. Kitabu kipi? Cha Wafalme wa Pili 2:9. Aha.
Nasoma Maombolezo 5
Moja inasemaje?
mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata,
Aha. Bwana kumbuka yaliyofanyaje? Yaliyotupata. Ehe.
utazame na kuiona aibu yetu.
Utazame na kuiona nini?
Aibu yetu
Utazame na kuiona aibu yetu. E Bwana kumbuka yaliyotupata. Hayo ndiyo maombi ya mtumishi wa Mungu Yeremia. Bwana kumbuka yaliyo, utazame na kuiona aibu yetu.
tupata.
Ehe.
Mstari wa pili, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni.
Sisi tuna urithi. Mwambie mwenzako, sisi tuna urithi. Sisi tuna mali. Ai Bwana usemi. Sisi tuna urithi. Sisi tuna mali. Tuna mafanikio. Shida umegeuka kuwa mali ya wageni.
Shida umegeuka kuwa mali ya wageni.
Haleluya.
Amen.
Wewe una vitu vingi kwenye maisha yako. Una neema kubwa kwenye maisha yako. Shida ni kwamba mgeni amekaa kwenye nafasi yako. Shida ni kwamba kuna mtu amechukua urithi wako. Ule ulirisishwa, ule ulizaliwa nayo. Kuna neema tulizaliwa nayo sasa hivi haipo. Kuna baraka tulizaliwa nayo sasa hivi haipo. Kuna mafanikio tulizaliwa nayo sasa hivi haipo. Kuna nyota zetu zilizokuwa zinang'aa sasa hivi hazipo. Bwana kumbuka yaliyotupata. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni.
Amen.
Si ndio? Mstari wa pili unasemaje?
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni.
Urithi wetu, urithi ni wa kwetu, umegeuka kuwa mali ya wageni. Unafikiri wewe uko hivyo? Unafikiri uko hivyo sasa unavyojiona? Hamna. Ulizaliwa na nyota nzuri, ulizaliwa na neema kubwa, ulizaliwa na neema ya mafanikio, ulikuwa mtu ambaye ni bora, ulizaliwa una neema ya kubadilisha hali ya familia, ulizaliwa kukomesha shida iliyoko ndani ya familia, ulizaliwa na kuna kitu ulirisishwa na Bwana, kuna neema ulirisishwa na Bwana.
Amen.
Ndio sababu tunaomba, Baba kumbuka yaliyotupata. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Hichi kiti ni cha kwangu, lakini aliyekaa hapa si mimi, amekaa mwingine. Sasa mimi ninasimama, ninachoka, miguu yangu inazoofu kwa sababu kuna mtu amekaa kwa kiti yangu, ila kiti ni cha kwangu. Kuna urithi wako upo, kuna neema yako ipo, lakini mgeni amekaa kwenye neema yako.
Yes.
Bwana kumbuka yaliyotupata sasa. Sasa ni wakati wa Bwana kumwondoa huyo aliyekaa hapo.
Yes.
Ni wakati wa Bwana kukuondolea hiyo aibu.
Amen.
Ni wakati wa Bwana kukuvua hiyo aibu.
Amen.
Ni wakati wa Bwana kukuvua hiyo aibu.
Amen.
Aliyeketi kwenye nafasi yako aondoke.
Yes.
Vazi ulilovaa sio la kwako. Kuna vazi limebeba neema, kuna vazi limebeba baraka, limebeba mafanikio yako, haujalivaa. Kwa nini? Kuna aliyevaa. Kuna mtu anatembea na uhalisia wako, wewe unateseka. Yeremia akasema, kumbuka yaliyotupata. Tunateseka si kwa sababu hatuna vitu, tunateseka ni kwa sababu kuna watu walikaa kwenye nafasi zetu. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu.
Amen.
Kuna watu walikaa kwenye urithi wetu. Inawezekana wewe ni mwana wa kifalme, Lakini unatembea na kuzurura mtaani kwa sababu Mungu achilie neema kwako mtoto wangu, ukainuke, ukainuke. Na aliyekaa kwenye nafasi yako leo, hiyo aibu ikafike mwisho, ikafike mwisho. Haleluya, haleluya. Shida sio sisi, shida tulikuwa na neema, ila kuna aliyekaa kwenye urithi wetu. Inawezekana wewe ni mwana wa kifalme, lakini unasurura kwa mtaa, umekuwa mtumwa, umekuwa kibega, lakini wewe ni mwana wa mfalme, wewe ni prince, wewe ni mwana wa ufalme.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe ni mwana wa ufalme, unatembea, unateseka, unakula kwa taabu, lakini nyumbani kwa baba yako kuna vitu vingi tele na vya kushiba vingi sana. Shida vazi ulilovalishwa, shida nafasi uliokaa. Kuna wanaofurahi kupitia wewe, kuna wanaofurahi kupitia nyota yako, wanaofurahi katika uhalisia wako. Wewe unaendelea kuteseka. Wakati wa kuamka umefika. Amka wewe usinziae, amka wewe usinziae. Wakati wa mageuzi umefika.
Yes.
Wakati wa kuvulishwa vazi la aibu umefika. Wakati wa kutolewa huko umefika.
Amen. Amen.
Amka wewe usinziaye,
Yes.
amka wewe usinziaye.
Amen.
Wakati umefika. Mungu achilie neema kwako. Haleluya. Wakati umefanyaje? Umefika. Sema wakati ni huu. Wakati ni sasa.
Wakati ni sasa.
Wakati ni huu.
Wakati ni huu.
Yule mwana mpotevu alipoambia baba nipe sehemu yangu ya mali, akapewa, akaenda kula kwenye anasa. Baadaye akaibukia mahali ambapo pa shida na taabu, akapata kazi ya kuulisha nguruwe, na yeye akawa rafiki wa nguruwe, akawa anakula chakula pamoja na nguruwe. Siku moja akawaza kwa habari ya kwao, akasema nyumbani kwa baba yangu kuna chakula kingi tena pa kushiba, na kuna watumwa wengi wanakula na kusaza. Wewe nguruwe nimekuchukia, wewe na chakula chako nimekuchukia leo. Mimi naenda kwa baba yangu, mimi narudi kwa baba yangu, hata niwe moja wa watumwa, maana kwetu kuna chakula kingi cha kushiba. Naenda kwa baba yangu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akamkataa nguruwe, sema narudi nyumbani kwa baba yangu, maana hata watumwa walioko kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza, niwe hata miongoni mwa watumwa. Alipoenda kwa baba yake, kilichotokea ni nini? Akapokelewa vizuri, wakachinja mwanandama, akavikwa mavazi vya mazuri, akakaribishwa kwa furaha, akasema karibu mwanangu, karibu mwanangu, umeteswa na dunia, umeteswa na vitu vingi, karibu mwanangu.
Yes.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unateseka kwa sababu nafasi yako kuna mtu amekaa. Aondoshwe, urudi nyumbani, ukae kwenye nafasi yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama una miaka 50, 60, 70, neema inarudi. Neema inarudi.
Amen.
Neema inarudi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Maisha yanaanzaga hata ukiwa na miaka 40. Neema inakujaga hata ukiwa na miaka 50. Neema inakujaga hata ukiwa na miaka 60. Kama unaishi utafanikiwa tu. Haleluya.
Amen.
Kama unaishi mpaka leo upo utafanikiwa tu. Na kuapia kwa jina la Bwana, kama unaishi utafanikiwa tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaishi utafanyaje?
Nitafanikiwa.
Ambia mwenzako sasa hiyo habari njema. Mwambie kama naishi nitafanikiwa tu. Nilijua wameniweza, kumbe nimeshawaweza. Kumbe nimeshawaweza. Kumbe nimeshawagaragaza. Nilijua wamenigaragaza, nikahuzunika sana. Kumbe nimeshawagaragaza. Kumbe nimeshawagaragaza. Haleluya, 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 haleluya. Amen.
Amen.
Bwana, kumbuka yaliyotupata, uitazame aibu yetu.
Amen.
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 Zakaria 3. Not yes, Zakaria 3, Zakaria 3, Zakaria 3. Mstari wa kwanza.
Nasoma Zakaria 3 mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua
Kisha akamwonyesha Yoshua
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
na shetani amesimama mkono wake wa kuume
Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
ili kushindana naye. Mstari wa pili. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je.
Mstari wa tatu. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, na Yoshua ni kuhani mkuu, na hiyo kitu ilionekana kwenye maono. Katika uhalisia Joshua mavazi yake yako mazuri, lakini katika ulimwengu wa roho amevaa mavazi machafu sana. Kuna mtu yuko hapa, katika uhalisia yeye anaonekana vizuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho anaonekana amevaa mavazi machafu sana. Lakini leo ni wakati wa kuvuliwa na kuvishwa vazi la thamani nyingi.
Amen.
Twende, twende, twende.
Bwana aliyechagua mstari wa tatu. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Bora kujikataa mwenyewe. Ndio.
Mstari wa 4. Naye huyo akajibu akamwambia
Naye huyu akajibu akamwambia
wale waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizo zenye uchafu.
waliosimama mbele yake, akasema, kinachosababisha shetani kuwa na uhalali na maisha ya mtu ni mavazi aliyovalishwa, vazi la hukumu, vazi la mateso, vazi la aibu, vazi la kunyanyaswa, vazi la kutokuwa na kibali, vazi la kutengwa na watu, vazi lenye harufu mbaya, vazi chafu. Kinachosababisha shetani akuwe na uhalali na huyo mtu. Haleluya. Ndio maana alikuwa mkono wa kuume na wa Joshua, na Joshua alikuwa kuhani mkuu.
Amen.
Vazi la magonjwa. Sasa utaombea mangapi na wakati huyo mtu aliyovaa ni magonjwa? Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vazi halishoneki tena. Kama hapa kuna kiraka, hapa kuna kiraka, hapa kuna kiraka, hapa kuna, utaweka viraka vingapi? Inatakiwa ivuliwe, inunuliwe mpya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema basi mvueni hilo vazi, hayo mavazi machafu mvueni. Dawa sio kuweka tu viraka. Hapa ni moyo. Tunaweka kiraka, Baba weka uzima kwenye moyo. Kumbe aliyovaa yote ni magonjwa, ikitoka kwenye moyo uti wa mgongo. Baba weka uzima kwa uti wa mgongo. Kumbe aliyovaa yote ni magonjwa. Mungu Baba weka hapana. Kichwa vazi livuliwe, ni vazi la magonjwa lote livuliwe, so avalishwe vazi la uzima, so tutakuwa tumemaliza hiyo kazi.
Hey. Amen.
Haleluya, haleluya. Mungu achilie neema kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Ukivalishwa vazi la magonjwa, mara presha, mara sukari, mara kifua, mara moyo, mara nini, mara kizunguzungu, mara kichwa kimefanyaje, hilo ni vazi la magonjwa. Dawa ya vazi sio kulishona shona na kuweka kiraka, livuliwe. Mungu achilie neema kwako kwa jina la Yesu. Livuliwe.
Amen.
Lifanyaje? Ambia mwenzako lifanyaje? Na kuvikwa vazi.
Jipya.
Endelea.
Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu
Tazama nimekuondolea uovu.
wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi
Na mimi nitakuvika mavazi ya samani.
nyingi. Mstari wa 5. Nikasema, na wapige kelele na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Akasema Haleluya.
Amen.
Na wampige kilemba kizuri kichwani Twende.
pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani.
Wakampiga kilemba kizuri kichwani Pake.
pake.
Walianzia juu.
Wakamvika mavazi.
Wakamvika mavazi.
Naye
Naye
malaika wa Bwana akasimama karibu. Mstari wa 6. Kisha malaika wa Bwana akashuka. Akashuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama
Amen, amen, amen.
ukiishika maagizo yangu, ndipo utakapo ihukumu nyumba yangu.
Amen. Amen. Pigie Bwana makofi. Ninachojiuliza, shetani yuko wapi tena? Si alikuwepo hapo? Si alikuwepo hapo? Sema ndio.
Ndio.
Alikuwepo wapi? Haleluya.
Amen.
Alisimama mkono wa kuume wa Joshua. Ana uhalali. Joshua ni kuhani, ana uhalali wa kumtesa. Ni kwenye maono, malaika wa Bwana akaona. Akasema, wacheni hiyo feni inawashinda. Haleluya.
Amen.
Akasema, mvueni hizi nguo. Shetani alikuwa anafuata zile nguo chafu. Huyu mtu ni nani? Nje ni kuhani, lakini ndani kuna shida anayo. Nguo chafu. Amefuata, ana uhalali kwa sababu zile nguo chafu za magonjwa, za mateso, za laana zinamhusu yeye, ni vazi la shetani. Shetani alikuwepo mkono wa kuume wa Joshua kwa sababu vazi ambalo Joshua ako nalo ni vazi la shetani. Sasa vazi likivuliwa na mwenye vazi anaondoka na vazi lake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo ukivua vazi la magonjwa, mwenye vazi lake ataenda nalo.
Yes.
Mwenye vazi lake ataenda nalo.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Shetani alikuwa amesimama analidai vazi lake. Ana uhalali juu ya vazi lake. Malaika wa Bwana akasema, shida si ni vazi chafu, Bwana na akukemee. Wakamvua ile Joshua lile vazi chafu, wakampiga vazi lenye thamani nyingi, akapigwa kilemba, akavalishwa vazi lingine jipya lenye thamani nyingi. Kwenye mambo ya usamani mwingi, shetani akaribi huko, yeye anakaaga kwenye uchafu. Haleluya.
Amen.
Nafsi imewekwa kwenye shimo la choo inatolewa. Imewekwa kwenye dampo inatolewa.
Amen.
Kwenye jalala inatolewa. Imewekwa mahali pa inatolewa. Imewekelewa kwenye mzoga inatolewa. Mungu analeta kibali. Lazima uwe wa thamani. Vya thamani vinakuwaga vya Mungu.
Amen.
Ay, sijui kama hata kuna mtu mmoja anaelewa. Vya thamani vinakuwaga vya Mungu. Vichafu vinakuwaga vya shetani. Leo tumkabidhi mtu mzigo wake. Tumkabidhi mtu mzigo wake. Tumkabidhi mzigo wake. Zekaria 3 mstari wa 1 ndivyo neno inavyosema. Yoshua alikuwa amevikwa mavazi machafu. Haleluya. Lakini yeye ni kuhani na ana mavazi machafu. Malaika na shetani amesimama wakati na mavazi machafu, shetani yupo. Kama uko na magonjwa ndani ya mwili wako, shetani yupo. Una shida, shetani yuko hapo. Kuna shetani yupo kwenye matatizo. Uwepo wake ni matatizo kwenye maisha yako. Uwepo wake ni shida kwenye maisha yako. Lakini tukivua hilo vazi, ataenda na magonjwa yake, ataenda na madeni, ataenda na uharibifu, ataenda na vitu vyake vyote, ataenda na uchafu wake wote.
Amen. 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 Yes.
Lini umeona? Lini mganga awe msafi? Yupi? Labda awe tapeli. Lini? Nani ameshawahi kugangwa na mganga amevaa suti? Na huyo ni tapeli. Kama huyo ni tapeli. Lini? Anakataga kucha huyo. Haleluya. Ana gunia la chawa, kunguni ya kuongeza, viroboto vimejaa kwa uwanja. Lini? Hata wewe ukimkuta mganga ana tai amefunga yuko na suti, haushtuki.
Yaani haushtuki kwamba hapa nimekosea. Haushtuki. Yeah? Ukikutana na mchungaji amevaa kola, amepiga tai, amependeza, kiatu kinang'aa, unastuka. So sema hapa ndipo pa kupatia baraka. Si ndio? Utambulisho wa kuzimu ni uchafu. Ukikutana kucha zimebaki hivi, nywele zimebaki, amefunga vitambara vitambara, nyumba yenyewe haieleweki, na naita muzimu, naita nini. Lakini hapo anachawa, ana kunguni la nyongeza, viroboto vya kutosha, na utitiri unamtembelea. Haleluya. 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 Sasa kuna chawa zinatembea huko na mwingine amenona kidogo, anamchukua, anamweka, inaenda, anasonga mbele. Ndio mizimu inapanda vizuri. Akikosa mteja saa hiyo, anaanza okota moja baada ya nyingine. Unafikiri anaokota anazitupa? Akishaokota. Akishaokota. Ni ukweli. Mganga hana chawa. Lazima awe na chawa, kunguni ya kunyongeza, funza kwenye miguu kwa sana. Na ukikaa, ndio maana unakaa distance kidogo na kibuyu inawekwa kwa kati. Maana ukikaa ukiendaenda ukakanyaga vile vitole vinalia pa. Haleluya. Pepo la umaskini, ukishaona funza inakutembelea. Kuna mtu anavaa pamba iko nzuri kabisa, ametoka kwa duka, hakuna shangaa chawa inatembea. Hiyo umesharuhusiwa umaskini. Ndio chawa inakutembelea, huo ni umaskini direct. Hiyo haitolewi kwa kufuliwa, kwa kupuliza marashi mazuri. Hiyo inatolewa kwa kukombolewa na Yesu Kristo, maana hujui inatoka wapi. Hiyo ni pepo, irudi kwa wenye pepo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguo chafu, utambulisho wa kuzimu. Ukishaona umekutana mganga, kucha zimebaki hivi za miguu, za mikono, alafu mswaki hajapiga miaka na miaka, na maji wajuani wana ugomvi na mto. Huyo ndio mganga sasa. Yaani huyo ndio mwenyewe. Huyo sio tapeli, ndio. Ukikutana naye amevaa akona suti, kucha amekata vizuri, huyo ni tapeli. Huyo ni nini? Waswahili wa Pemba wanajuana kwa nini? Yeah? Haleluya. Sasa yeye utambulisho wao ni uchafu. Utambulisho wao ni nini?
Uchafu.
Uchafu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo tunavua yale mavazi machafu, tunavikwa vazi jipya la utukufu lenye thamani nyingi.
Amen.
Na mwana wa Mungu, nikwambie hii siri, jua kupendeza. Ukijua kupendeza, kuna mapepo mengine hayakusogelei, maana umependeza. Jua kupendeza, nukia vizuri, kuna mapepo wengine hawakusogelei, umeshapanda level. Haleluya. Na wewe juaga kuvaa kitu cha sasa huko nako naenda wapi? Nitabaki sasa na vitu. Jua kujivika vya samani kwa kiasi, lakini vya nini? Usijionee wivu. Unajua kuna mtu ako na milioni 10 anahesabu kitu anarudisha pale, anahesabu anarudisha pale, na huku akitembea kiatu kimeisha upande, huku akitembea kiatu kimekula nyasi, yani ni mguu. Kuna mahali umeingia, piga pamba zinazo, huyu ni nani? Wewe hata kama una shilingi 10 mfukoni, huyu ni nani? Hata kwenye daladala utapata siti. Nisome hiyo.
Waibrania 12 mstari wa 11.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Tukimtazama Yesu.
Tukimtazama nani?
Yesu.
Aha.
Mwenye kuanzisha. Mwenye kuanzisha.
Mwenye kuanzisha.
Na mwenye kutimiliza.
Na mwenye kutimiliza.
Imani yetu.
Imani yetu.
Ambaye kwa ajili ya furaha.
Aha.
Aliyoiweka mbele yake. Alistahimili msalaba.
Aha.
Na kuidharau aibu.
Hallelujah.
Amen.
Anza tena sasa huo mstari.
Mstari wa pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha.
Tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha
na mwenye kuitimiliza.
Na mwenye kuitimiliza Imani yetu.
imani yetu. Ambaye kwa ajili ya furaha.
Ambaye kwa ajili ya furaha
aliyeweka mbele yake, iliyowekwa mbele yake,
kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
alistahimili msalaba.
Alistahimili msalaba
na kuidharau aibu.
Na kuidharau aibu.
Naye ameketi mkono wa kuume.
Sawa, ameshaketi. Haleluya. Ameshafanyaje?
Ameketi.
Ameshaketi. Haleluya.
Amen.
Na yeye kwa ajili ya furaha iliyokuwa nayo mbele yake. Unajua msalaba ulikuwa kazi nzito sana. Na Biblia sema alaaniwe aangikwae msalabani. Kwa hiyo ile kwake ilikuwa ni aibu kuangikwa msalabani. Kusiakiwa vile kuteseka ilikuwa ni aibu. Lakini alistahimili, akaidharau ile aibu kwa furaha anayoiona mbele, kwamba ninafanya hivi leo ninaaibika, lakini furaha iliyoko mbele, maelfu ya watu wanakombolewa. Hapa ninakomboa dunia. Anaona furaha iliyoko mbele. Leo dharau hali uliyokuwa nayo, anza kuona furaha ya mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa kwenye mbio, ukiwa unakimbia, hautakuwa unaona yale mateso ya venye unakimbia. Utakuwa unaona medali utakayovalishwa, unaona taji utakayovikwa. Sasa dharau aibu ya sasa, ona furaha ijayo, ona neema ijayo. Sijui kitu hii imeeleweka. Yesu kwa ambaye ndio mwanzilishi wa imani yetu, kwa ajili ya furaha aliyokuwa anaiona mbele, kwamba baada ya msalaba kuna neema inakuja, kuna kushukiwa na Roho wa Mungu, kuna muujiza unakuja baada ya msalaba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile aibu ya msalaba akaidharau, akaiweka kando, kwamba aibu ya msalaba ni nyuma, mimi naiona furaha. Wewe usitishwe tishwe na vitu vinatembea hapa chini. Ona neema yako iliyoko kule mbele. Ona muujiza wako ulioko kuwa mbele. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati wana wa Israeli wamenungunika, wakapigwa na nyoka za moto, Musa akaambiwa na Bwana, tengeneza nyoka wa shaba. Yule atakayeangalia yule nyoka wa shaba, huyo ndiye atakayeokoka na hizo nyoka za moto. Nyoka zinawauma watu wanakufa, zinawauma watu wanakufa. Musa akachonga nyoka wa shaba. Sasa hii nyoka wetu wa shaba ndio Yesu Kristo. Alipochonga ule nyoka wa shaba, akasema jamani, atakayeuangalia ule nyoka wa shaba bila kuangalia chini, huyo ndiye atakayepona na kuokoka. Watu wakakaza macho, aliyestahimili haangalii huku chini, nyoka wanazunguka, wanataka wanamuuma, wanazunguka, ila haangalii, hamwangalii huyu, haangalii huku chini nini? Yeye anaangalia juu. Nyoka wa shaba ndio ukombozi, nyoka wa shaba ndio uponyaji. Siangalii huyu hizi nyoka za hapa chini zinazouma na kuua. Mimi naangalia nyoka wa shaba. Yule aliyeangalia yule nyoka wa shaba ndio aliyeokoka, ndio aliyenusurika, ndio aliyepona.
Amen.
Hata kama sasa una mtaji, angalia biashara yako inayokuja mbele. Angalia wewe unaweza, neema iliyoko ndani yako unaweza. Usijidharau mwana wa Mungu. Acha kuangalia nyoka za moto zinazunguka. Anza kuona ule nyoka wa shaba. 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 Unaouona ule ndio ukombozi. Tunaangalia furaha iliyoko mbele. Hatuangalii shida ndogo ndogo za sahihi, hatuangalii maumivu ya sasa. Tunasali mahali hapa, tunaomba kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Kizazi chetu kitabarikiwa, familia zetu zitabarikiwa, mwisho wetu utakuwa mwema. Tunaangalia matokeo mazuri, hatuangalii shida za sasa hivi.
Amen.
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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata akina Shadrach, Meshach na Abednego ikatangazwa mbiu ya kwamba yoyote ambaye hajasujudia Mungu wa mfalme ile sanamu atatupwa kwenye moto, kwenye tanuru la moto. Wao wakasema hiyo sawa. Ilipopigwa ngoma, sijui zeze, filimbi, santuri, ilipopigwa watu wote chini mbele ya ile sanamu, wao wakabaki. Wakasema kwa sababu hata tukifa hapa tutamuona Bwana. Wakabaki. Walipobaki wakasema imekuwaje? Mfalme akawaita. Alipowaita akawaambia, kwa nini sasa mmeleta mambo ya dharau? Wakasema sisi hatuwezi sujudia Mungu wako, sisi tuna Mungu wetu aliye hai ambaye ni mmoja. Sisi kwa mambo ya kusujudu Mungu wako hapana. Mfalme akakasirika, akawatupa kwenye tanuru la moto. Ghafla ukombozi ukatokea pale. Sio kwao tu, ukombozi wa nchi ukatokea pale.
Amen.
Mfalme ukasema, jamani mawiliani, angalieni. Tuliwatupa wangapi? Sasa wanaonekana wangapi?
Wanne.
Ninaota au ninaona? Sasa wako wangapi?
Wanne.
Ana yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Amen.
Mwana wa miungu ndio Yesu Kristo, mfano wa mwana wa miungu.
Yes.
Akasema, enyi vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego, na wasimtoke huko, sasa mje hapa. Mfalme akatangaza ya kwamba kwenye nchi asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
Yes.
Kuja kuwa neema iliyoko mbele. Tunaangalia neema iliyoko mbele. Tulivumiliana kwenye jua, tunaangalia neema iliyoko mbele, tukafika hapa, tunaangalia neema iliyoko mbele, bado tunapiga hatua ya tatu, muda sio mrefu, tunaangalia neema iliyoko mbele.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kuna siku mambo yataanza kuja kirahisi kwa maisha yako, maana uliyafanyia maandalizi.
Yes.
Uliyafanyia maandalizi neema iliyoko mbele. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu Kristo aliidharau aibu ya msalaba. Akasema hii aibu ya msalaba sio kitu, bali furaha iliyoko mbele ndiyo kitu. Furaha iliyoko mbele ndiyo kitu. Amen. Leo mtu akudharau, mwambie akizungumza kwa habari yako aweke akiba ya maneno, maana kesho na kesho kutwa utakuwa juu yake. Hasa asijisahau kabisa. Ukiona mtu anakusema kwa mabaya, mwambie usijisahau. Ukizungumza weka akiba ya maneno, maana kesho na kesho kutwa Bwana ataniinua.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Mungu achilie neema kwako kwa jina la Yesu. Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Hii gari inaenda haikwami. Hii boti inaenda haikwami. Hii safari inaenda haikwami. Hii treni haikwami. Haipati pancha. Mwambie mwenzako hii gari haipati pancha. Hii ni treni haipati pancha. Inaenda. Ukiona inaenda pole pole, ujue inatafuta mwendo wa kwenda. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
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 Mwambie mwenzako hii inakimbia. Hii ni mwendo kasi inaenda. Amen. Mtu anaweza baki kwa habari ya maisha yako sahihi. Hajui kama kesho unaweza amka uko tajiri, kama kesho unaweza amka neema ya Mungu iko kwako, kama kesho unaweza amka gari imepakiwa mbele ya nyumba yako, kesho unaweza amka upo kwenye nyumba yako. Asijisahau.
Yes.
Asijisahau. Asijisahau. Mungu achilie neema kwako mtoto wangu. Mungu achilie neema kwako mtoto wangu. Asijisahau. Yaani leo usinione niko hivi. Usijisahau. Kesho unaweza amka mambo yamebadilika. Na mtu anakuona leo yuko hivyo, kesho mambo yanabadilikaga. Kwani siku anaandaa yeye? Siku anaandaa yeye? Punzi anatupa yeye? Yeah? Yeye anatupa nini? Zaidi ya matatizo. Yeah? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku anaandaa yeye.
Ukisoma Mhubiri sijui ngapi ngapi anasema si wenye mbio washindao katika machezo, si walio hodari, si wenye hekima, bali wakati na bahati huwapata wote. Kuna siku wakisema mguu nyuma geuka, unashangaa umekuwa wa kwanza.
Amen.
Neema inakuja kwa maisha yako isiyokuwa ya kawaida. Neema itashuka kwa maisha yako isiyokuwa ya kawaida. Mambo yanabadilika. Leo ukivikwa vazi la thamani nyingi, ujue kila kitu kwa maisha yako kinabadilika. Kila kitu kwa maisha yako kinabadilika. Ambie mwenzako, Baba yupo kwa ajili yako. Nipo kwa ajili yako. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Naomba tusimame.